Wakiwa na imani gani? Wengi wanadhania kwamba Mapinduzi Cup ina mshindi wa tatu.
Mshindi wa tatu kwenye ratiba hakuna.
Yes, kwa maana ya kwamba wakikosana pale wakakutane kwenye mshindi wa tatu.
Kwenye mshindi wa tatu.
Sasa ukiangalia ratiba haina nafasi ya mshindi wa tatu. Na mimi asubuhi nadhani kwenye ligi ya breakfast, yes, walinibana sana kwamba logic behind ni kitu gani?
Breakfast ya.
Kama unaipeleka timu mashindanoni, si ndivyo? Alafu una aim tena kurudi nyuma kwamba mimi nitoke up, sidhani kama ni jambo sahihi.
Unamvizia mwenzio. Ni jambo ambalo
Na mmoja akaongeza kwamba je, tunaweza tuka include kwenye hujuma za mchezo kwamba kama mtu utacheza chini ya kiwango ili utolewe, utakuwa umepanga matokeo.
nataka mpanga matokeo. Sasa watu wanasema anayetafuta hiyo heshima nani? Maana kuna mtu kama anaforce sana. Bado ni mchezo ambao utaenda kupigwa muda mchache kutoka hivi sasa katika uwanja wa Amani pale visiwani Zanzibar, kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Young Africans. Lakini hapo kesho mchezo wa hatua, mchezo wa pili wa nusu finali pia utakuwa ukichezwa, ambapo Mtibwa Sugar watakuwa wakicheza ni Azam sasa watakuwa wakicheza dhidi ya Simba. Mwenzetu Zainab Rajab ameweka kambi kule visiwani Zanzibar na anakuja na ripoti kuelekea mchezo hapo kesho, huku makocha wasaidizi wakiwa wametamba pia wakiwa wameweka wazi juu ya hali za vikosi vyao kuelekea mchezo wa hapo kesho. Zainab.
Wa miezi 18 yeah.
Wala Lucas kama katangulia yeye kainterfere,
Kainterfere. Kapiga pasi akaisogelea mwenyewe.
akaisogelea mwenyewe
Kashaanza kuadapt mambo ya football.
baba football. Tumsikie Zainab Rajab.
Kuelekea mchezo wa nusu fainali ya pili michuano ya Mapinduzi, makocha wasaidizi wa Simba na Azam wametambiana kuibuka na ushindi ili kuingia fainali ambayo itapiga Januari 13 katika uwanja wa Amani. Mchezo huo utafanyika kesho saa 2:15 katika uwanja wa Amani, huku miamba hiyo kutoka jiji la Dar es Salaam ambao mwaka jana ilikutana fainali, Azam ikanyakua kombe hilo, imejinasibu kila mmoja kuibuka na ushindi dhidi ya mwenzake. Kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola amesema kikosi chake kipo tayari kwa mchezo huo na wanatarajia kupata upinzani mkubwa kutokana na Azam, lakini wamejiandaa kuhakikisha wanapata ushindi ili kusonga mbele kwenye michuano hiyo.
Mimi nafikiri nije moja kwa moja kwenye mechi kwa sababu nafikiri mwenzangu kaongelea ligi kwa ujumla, kweli kwa tofauti safari na knockout tofauti ambavyo ilikuwa kwenye ligi. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi nije kwenye mchezo wenyewe tu wa kesho. Nafikiri mechi haitakuwa rahisi, ni mechi ngumu kwa sababu ukiangalia timu kama Azam ni timu ambayo kiukweli ni timu ambayo imejipanga na imeamua kuwekeza kwenye mpira, ni timu ambayo ya muda mrefu na ni watu ambao wanacheza mpira wa ushindani. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi kwetu sisi, itakuwa ni mechi ngumu, lakini yote kwa yote sisi tumejipanga pamoja na ugumu wao Azam, tuhakikishe lazima tunapata matokeo katika mechi ya kesho na kwenda kucheza fainali. Japo itakuwa sio rahisi, lakini na imani kabisa tumejipanga na ugumu huo. Narudia tena, tuhakikishe tunapata matokeo ya mechi hiyo na kwenda kucheza fainali. Hali ya kikosi kiko vizuri, tulisafiri katika kwenda Pemba na wachezaji 16, wengine tukiwa tumewacha Dar es Salaam, lakini mpaka tumeingia jana tumeweza kuungana, kikosi chote kamili kiko hapa kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuweza kuungana na wenzetu na kuwa kamili kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho kuhakikisha tunafanya vizuri. Unajua ni kinachosababisha hivyo ni ugumu wa ratiba wa mechi zilivyo, kwa sababu ukiangalia tumetoka kucheza ligi na ligi yetu tuliotoka kucheza ilikuwa kila baada ya siku mbili una mechi. Kwa hiyo mchezaji hawezi kuwa mashine akacheza mechi zote kila siku. Kwa hiyo lazima mbadilishe. Na hata hapa tumekuja tumetoka kucheza juzi mechi ya nusu finali, mechi ya robo, tunakuja kucheza nusu kesho. Lakini baada ya kesho tena kuna finali baada ya siku ngapi, na baada hapo tunaenda tena kwenye ligi Tanzania. Kwa hiyo bara huwezi kuwa unaweza kuwatumia wachezaji wale wale. Kwa hiyo lazima uweze kuwazungusha, kurotate aje kucheza huyu acheze. Ndio maana nimesema kwamba sisi hatuna mchezaji ambaye ni muhimu wa kikosi cha kwanza. Kila mmoja katika uwezo wake atakuwa nafasi na aweze kucheza.
Kuonyesha Simba imedhamiria kufanya vizuri katika michuano hiyo. Jana iliwaongeza baadhi ya nyota wake waliobaki jiji la Dar es Salaam kama Meddie Kagere, Jonas Mkude, Mohamed Hussein Tshabalala, Pascal Wawa, Francis Kahata ili kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho kabla ya kuikabili Azam. Kwa upande wake, kocha msaidizi wa Azam Idi Abubakari amesema wao kama mabingwa watetezi wamejipanga kutetea taji lao na wanafahamu kuwa Simba ina kikosi imara, lakini watajitahidi kuhakikisha wanatinga fainali.
Hatuna jipya la kusema katika mchezo wa kesho. Tunaheshimu sana Simba na tunajua kwamba mechi itakuwa nzuri, na sio mara ya kwanza kukutana na Simba huku, tunakutana na Simba mara nyingi katika kombe hili, lakini kuna utofauti wa sasa hivi, kuna utofauti wa mechi. Simba amecheza mechi moja ameshinda Pemba, na sisi tumecheza mechi moja hapa na Mlandege tumeshinda. Kwa hiyo tunakutana tena mechi ya pili, mechi ya tatu tunacheza fainali. Mashindano yote kwa yote yamebadilika. Kubwa zaidi kwamba tunaomba Mungu atupe nguvu kama tulivyokuwepo sasa hivi. Kesho tufanye mazoezi yetu ya mwisho na kesho kutwa basi tutaingia katika mchezo huo. Tunawaambia wapenzi wetu wote wa Azam Football Club, tumekuja kushindana, tumekuja kupambana.
Hatukuja kushiriki. Yote atakayotokea katika mpira anajulikana, kuna kushinda, kuna kudraw, lakini ukidraw utapiga penalti. All in all lazima apatikane mshindi. Tunaheshimu Simba, ni timu kubwa, na pia Azam FC timu kubwa, lakini hatujauanda leo mchezo uliopita. Unapocheza na timu kama Mlandege, timu ndogo sana, na wanataka kuonyesha uwezo wao, lakini kesho, lakini mchezo wa Azam na Simba watu wengi wanafahamu kwamba ufundi mwingi na utaalamu mwingi, aliojiandaa vizuri, aliokuwa na bahati, kwa sababu mchezo na vile vile na bahati, unaweza ukajiandaa vizuri na ukawa na kila kitu, kama Mungu hajajalia bahati kwa siku hiyo unaweza usipate ushindi, lakini hatukucheza vibaya, na vile vile ujue vile vile kwamba mechi ya kwanza katika mashindano huwa inakuwa ngumu sana. Wachezaji wote wako salama kabisa, hatuna maumivu, hatuna majeruhi hata mchezaji mmoja. Kikosi chetu tulichokuja nacho huku kipo vizuri kabisa.
Nikiripoti kutoka Zanzibar, Zainab Rajab Kipenga, East Africa Radio.
Shukrani sana kwako Zainab Rajab kutoka visiwani Zanzibar kwa ripoti hiyo kuelekea mchezo hapo kesho ambao ni mchezo wa nusu fainali ya pili ya michuano ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2020, wakati mchezo wa nusu fainali ya kwanza sasa timu zikiwa zipo uwanjani kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga. Hii ni kwa upande wa mchezo hii, lakini tunavyozungumza hivi sasa mchezo wa Yanga huo ticha ukiwa unaendelea, mapema leo pia kikosi cha Yanga kimeweza kumtambulisha kocha wake mpya Luchi Emmanuel, raia wa Ubelgiji, na kocha huyo atakinoa kikosi hicho kwa mkataba wa miezi 18. Kwa upande wa kocha Luchi atapokea mikoba kwenye kikosi hicho kutoka kwa kocha wa muda Charles Boniface Mkwasa ambaye alikiongoza kikosi hicho kwa takribani michezo 8 katika michuano yote. Kwa upande wa Mkwasa alichukua nafasi ya kocha aliyekuwa amefukuzwa Mkongomani Papa Mwinyi Zahera. Antonio Nugaz ameambatana na kocha huyo ambaye kule visiwani Zanzibar, na mapema leo aliweza kuthibitisha juu ya kocha huyo Luchi kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga. Nugaz.
Wa miezi 18, yeah. 18 months, yeah, contract, na hii inatupelekea salamu ya sisi kufanya kile ambacho tunakitaka kwa Young Africans. Kwa hiyo tunachoambia mashabiki wa Young Africans, tuwe pamoja, tushikamane, tuambizane kile ambacho kinaweza kufanyika, na inshallah we believe kwa kupitia kocha huyu tutafika pale ambapo tunapataka, kwa sababu namna ambavyo yupo katika ligi ya Afrika zaidi ya miaka 10, uzoefu kwa anajua nini kinachotaka kwenye ligi ya Afrika. Kwa hiyo ninyi waandishi wa habari tunashukuru kwa mchango wenu na tunashukuru kwa namna ambavyo mmejitokeza kinyume na kile ambacho tulikuwa tukifikiria. Kwa hiyo inshallah tukutane usiku saa 2:15 uwanja wa Amani kwenye Mapinduzi Cup 2019.
Nini hatma Charles Boniface Mkwasa?
Hilo tutalisema, lakini kutokana kwamba alikuwa ni kaimu coach, it means kwamba ipo nafasi kwake kwa sababu he the master of football in Tanzania. Kwa hiyo anapaswa kubaki. Kwa hiyo wengine officially tutakuja ku announce kwamba Boniface Mkwasa master nao wanafanya shughuli gani, atakuwa nani katika Young Africans. Nadhani we have got nothing to lose but we have something to gain.
Mara nyingi Yanga wanachukua makocha kutoka nchi za Afrika. Naona mwaka huu umekwenda Ulaya. Nini kinachokufanya mwende Ulaya? Na hasa mkienda nchi kama Belgium inaonekana kama na wapinzani.
Mpira unaangalia uwezo wa kocha, uangalie nchi. Umeshaelewa uwezo wa kocha, unaangalia CV yake, unaangalia uwezo wake, na hapo then unaamua kwamba huyu atatufaa kwa mpira ambao sisi tunautaka na tunaucheza. Lakini ukiangalia namna ambavyo kapita kwenye safari yake ya miaka 10 ya bara la Afrika, utakuja kugundua vile vikombe 6 alivyochukua, anastahili kuwa kocha pekee kutoka bara la Afrika na kutoka huko kufundisha Young Africans Sports Club.
Yes, huyu ni Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kufika kule visiwani Zanzibar na kocha Luc ambaye ameweza kuthibitisha kuwa amesaini mkataba wa miezi 18 kuweza kutumikia kikosi cha Yanga. Gurudumu itabidi aanze kulizungusha kuanzia hapa. Michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara ndio kwanza bado mapema, lakini pia Mapinduzi Cup leo tunaamini atakuwa ipo jukwani usiku akiutizama mchezo huu. Ticha Tigana Ukinja, moja kati ya maswali ambayo yamekuwepo ni kuhusiana na CV kuonekana kubwa sana kwa kocha Luc. Miaka takriban 10 yupo barani Afrika. Kuna baadhi ya timu za ukanda wa Afrika Mashariki, Rayon Sports, FC Leopards ameweza kuzifundisha, lakini pia Al Merrikh ya Sudan kapita, ya AS Vita ya Kongo pia,
Melk, Nas.
wale wa Afrika Kusini Free State, ndio Black Leopards ya Afrika Kusini pia ndio ilikuwa timu yake ya mwisho.
Yes. Yes. Yeah.
Ni CV ambayo ya Afrika Kusini pia.
Apollo Kamwe, yes. Naam.
Ni CV ambayo imeshiba.
Imeshiba. Pamoja na ukweli kwamba ukienda deep kwenye ile CV yake utagundua kwamba Afrika amefanya kazi na timu 12.
Yeah. Kwa miaka hiyo 10
Naam, na utakubaliana kwamba hakuna sehemu ambao aliweza kudumu labda kwa miaka miwili. Ndio maana Young Africans wamempa mkataba mwaka moja na miezi 6, kwa maana miezi 18.
na miezi 6.
Lakini kiukweli ni kwamba hana historia ya kukaa kwenye club. Sasa kitu ambacho kinamuondoa kwenye club ni nini na anakuwa na mafanikio kama hayo, unaweza ukajifunza wewe mwenyewe. Kwa mfano nilikuwa namfuatilia kwenye timu yake ya mwisho ya Black Leopards.
Black Leopards.
Amesaini kama kochi tarehe, ilikuwa mwezi wa 10 tarehe 1.
Ilikuwa mwezi wa 9 Mwezi wa 10 tarehe 1.
Yeah, leo hii anatambulishwa upande wa pili ndani ya miezi mitatu kiujumla kama yes, kwa sababu ni mwezi wa 10 tarehe mosi.
Yanga. Miezi mitatu.
Kwa hiyo unaweza ukajifunza hapo, lakini muda mwingi sana wa CV yake ni kwamba amefanya kazi chini ya mwaka mmoja kwenye club.
Hata ile alivyochukua ubingwa wa Kongo akiwa na Vita, mwaka uliofuata akaenda Angola.
Naam. Yes.
Yaani
Yaani katika historia yake toka ameanza karia yake kwenye mwaka 1999 alifundisha timu ya kwanza ndo alikaa miaka 4 kwa sababu alikwenda mpaka 2003.
miaka 4.
Toka hapo ni mwaka moja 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 kuondoka, lakini kama anaweza kukaa hata wiki akakupa kitu, kuondoka kwake inawezekana ubora anaojitambulisha kwa kupitia mafanikio aliyopata ndani ya muda aliokaa kwenye timu inapelekea kununua.
Kwenye timu
Sema mimi nilikuwa nataka nifanye tafiti kwa sababu siku anabwaga manyanga kule upande wa Black Leopards.
Black Leopards.
Yes, je, alikuwa ameshapata connection Young Africans? Ina maana ule mzigo anaopaswa kuchukua utakuwa ni mkubwa kuliko kule, mpaka unafikirisha timu ya ligi kuu South Africa.
Timu ya ligi kuu South Africa.
Mimi na yes naibwaga manyanga natoka nini kipo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kujiuliza, lakini mwisho wa siku tumkaribishe kuweza kufanya kazi. Na mimi niliandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram muda mchache tu baada ya kuwa ameripoti kule Zanzibar. Tendo lile lilinifurahisha kwamba amekuja vitani, yuko kazini. Anakwenda kujoin timu moja kwa moja. Mwingine angetaka excuse ya mapumziko na nini, lakini yeye kama mapumziko apatie katika eneo la vita.
Vita.
Yes, lakini nikakumbusha kwamba mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu kwa Watanzania ni rafiki yao ni mmoja tu kwenye yale matokeo matatu.
Ushindi.
Yes, ni ushindi. Yuko kwenye sare na kwenye kupoteza si rafiki na mashabiki wengi wa mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo pia hii haichukue kama tahadhari, kwa sababu nakuta pale Zanzibar alipata usumbufu kidogo wa sisi wanahabari, yes, kamera nyingi, naona akawa ana enjoy, lakini nikagundua kwamba kuna kitu anakisahau pia, kwamba ukianza kwa kushangiliwa pia.
Yeah. Niendelee kwa kuweza kuzomewa. Hii ni Kipenga East Africa Radio kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, 88.1.
Naam.
Ibrahim Kasuga nipo na teacher Tigana Lukinja. Teacher, moja kati ya swali ambalo lipo na of course katika mitandao yetu ya kijamii kwa upande wa facebook.com/EA Radio, lakini pia hata kwenye Instagram yangu Ibra Kasuga. Anakuwa ni kocha wa tatu msimu huu kwenye kikosi cha Yanga. Timu ilianza na kocha Mwinyi Zahera, alifanya usajili wake, baadaye mambo ya kwenda sawa.
Yeah.
Kocha wa muda Charles Boniface Mkwasa naye pia ametembea nayo timu kwenye takriban michezo ambayo inafika 8 kwa idadi ukiweza kuihesabu. Anakuja anatoka, anaingia kocha mpya Luke, ambaye inawezekana yeye nafasi ya kusajili asiipate sana.
Yes.
Athari za moja kwa moja katika eneo zima la kikosi, hasa kwenye eneo la kiufundi, adaptation ya wachezaji, unatoka kwa Mwinyi unakuja kwa Mkwasa, unakuja kwa huyu tena.
Ya, lazima philosophy zinatofautiana baina ya mtu mmoja na mwingine, lakini kiukweli kwamba wachezaji wetu wa Tanzania kuna philosophy ile ya mwalimu mmoja mmoja, alafu kuna tamaduni ya klabu, ila mara kadha huwa hawaondoki nao kichwani.
Tamaduni ya klabu ya
Yes, hawaondoki nayo kichwani kwamba system yetu sisi ya kucheza iko hivi, si ndio?
kwamba unapoenda kufanya selection ya kocha lazima uangalie kwamba ataendana na utamaduni wetu.
Ya. Hapana, kama una mkataba naye wa kutosha, ina maana kwamba yeye mwenyewe anajua lazima nifute kile nilichokikuta ni implement cha kwangu. Sasa time ni wakati gani kitaondoka taratibu na kuweza kuingiza mfumo wangu au kuingiza philosophy yangu. Sasa maana yake ni kwamba kwenye swala la awali kwamba je, kunaweza kuathirika kwa hawa makocha watatu waliopita ndani ya msimu mmoja, nikawa narejea kwa wachezaji wenyewe ninavyowafahamu. Ni kwamba ni vigumu kuathirika kwenye engo yoyote. Mchezaji ataenjoy kuwa ameorodheshwa akafanya bidii kwenye kucheza, kwa sababu mara kadha pattern ya kucheza ya msimu mzima inatakiwa iandaliwe pre-season. Mwalimu kaja katikati kakuta kuna walimu wawili wameshapita kwenye hapa nyuma. Mimi naamini kabisa kwamba kama wachezaji watakuwa wasikivu watamaliza naye bila kitu kipya kingine kuweza kuingia kwenye timu. Kwa hiyo maana yangu hakutakuwa na athari ya moja kwa moja ya kubadilishwa kwa makocha watatu, kwa sababu time ya kutengeneza philosophy mpya ni ngumu sana kwa wakati uliopo.
Inaweza kuwa ni ngumu sana.
Yes, kwa sababu hata adaptation ya philosophy haiji siku moja.
Ya philosophy pia haiji siku moja.
Yes, na ukiangalia tuko Januari na ligi kuu itaisha mwezi wa 5.
Kwa Januari.
Ndio maana naamini kabisa atakwenda kwanza mwalimu eneo la kwanza atakachokuwa anafanyia kazi ni makabidhiano yake yeye na Mkwasa kwenye ripoti zake kwamba umeendesha, na yeye hataweza kumconsider sana mwalimu wa kwanza zaidi ya huyu wa pili ambaye ndo anaenda kukabidhiana hizi document kwamba fulani nimemchezesha kwa asilimia hizi, mechi alizohusika nazo ni ABC, performance yake ilikuwa hii na hii.
Kwa hiyo balaa ripoti.
Mwalimu anaanza kuangalia pale na kuweza kutegemea sasa yeye atafanya aje.
Nimejaribu kusikia majibu ya Nugaz mara baada ya kuulizwa swali na waandishi wa habari Kwamba vipi kuhusu hatima ya Charles Boniface Mkwasa? Alikuwa hana jibu la moja kwa moja kwamba bwana unajua yani ile kwamba yule mtoto nyumbani Mkwasa, yani hatima ya Mkwasa bado ipo kwenye question mark kwa sababu alipewa kwa muda, alikuwa katika kamati ya ufundi ya klabu, akaja hapa chini ametumikia kwa namna ambavyo alikuwa ameenda nayo timu, ubora wa matokeo ambayo yapo, alistahili kutoka, na labda tukizama hatima yake pia kwa ujumla, ndio mtoto wa nyumbani.
Ya club, yes. Na Kwa maana ya kustahili kutoka au kutokutoka sio sahihi, kwa maana ya kwamba muda alioiongoza timu na achievement aliyoipata, lakini kwa maana sasa ya kitu anachokitaka Young Africans kwa wakati ujao, inawezekana wao wameona sahihi kwa maana ya kwamba kuweza kuongeza nguvu wakiamini wanatofautiana, lakini mimi kwa Mkwasa nilikuwa na mheshimu kupitia ile level ya timu ya taifa, si ndivyo? Kwamba mwalimu ambaye ameifundisha timu ya taifa pia anaofundisha club na klabu imeonekana na mafanikio, walipaswa kulitafakari hili.
Yeah.
Lakini tutarudi nyuma, wakati wanampa walimwambia kitu gani? Na kama alikuwa kwenye kamati ya ufundi, na kamati ya ufundi wakati wanahitaji tulipongeza sana mule ndani. Nikiangalia kamati ya ufundi, kama hakuna mtu ambao kwenye kucheza sasa hivi hakuna, sio issue.
So issue.
Kama ulicheza, je, document zako zinakuruhusu kwamba at any time wewe usimame na timu? Manake kuna kitu tunaita sports director.
Sports, yeah.
Yes, ambao tuna, yes, ni lazima awe na idea na ABC za coaching kwamba kama timu inamuondoa kocha, yeye anaweza kuishika timu hiyo kwa muda wakati mchakato unakwenda.
Mkurugenzi wa ufundi. Timu ya.
Siku hizi kuna technical advisor, si ndivyo?
Yeah.
Lakini ukienda kuangalia kamati ya Young Africans, wale ambao wapo kwenye kamati ya ufundi, mtu mmoja ndo hatoki moja kwa moja kwenye eneo la coaching.
Coaching.
Yes, moja kwa moja hatoki kwenye eneo la coaching. The rest yao akina Ali Mayai ambao wapo mle, wakina Sepiojo Chambua ni walimu ambao wamesimama kwenye, Ali hajasimama kwenye ligi kuu kama mwalimu.
Kocha ya.
Yes, lakini haja practice zaidi kwenye coach, amesoma.
Lakini amesoma.
Lakini ukimwangalia mtu kama Chambua, by the time amesimama na timu ya polisi ya Dodoma daraja la kwanza 2004 2005 hapo.
Chambua. Hata kijana wako alimsigwa pia yupo kwenye kamati.
Yeye anadili sana na academy. Pale yupo mtu mmoja anaitwa Salum Lupia.
Salum pia.
Yes, yule ambaye amejana alionekana Zanzibar, aliongozana na baadhi ya watu, kuna kitu tulizungumza naye.
Ya, na Lupia ndo alizungumza hali ya kikosi jana, naye pia yupo Zanzibar.
Yes, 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 yes. Naam.
Okay, ni kuhusiana na klabu ya Yanga pia. Kupitia Instagram yangu unaweza ukaniambia pale kuna athari zozote za kiufundi ambazo unaweza au wewe unaziona kuwa kocha watatu inaonekana toka mwezi wa 8 mpaka leo makocha tayari watatu yanaingia. Athari za kiufundi ndani ya kikosi cha Yanga ziko vipi? Ligi kuu soka Tanzania bara pia imeendelea leo kwa mchezo mmoja, lakini pia bila kusahau maandalizi ya kikosi chetu cha wasichana chini ya umri wa 17 ni miongoni mwa taarifa ambazo pia bado tunazo hapa ndani. Yanga bwana, wao mambo freshi au vipi bwana? Na wanatoa pesa